Inakuwa kwaje watu wangu wa nguvu, karibuni tena katika Shims Media na Big Boss Kenya. Leo hii tumekita kambi katika kaunti ya Mombasa, maeneo ambayo yanajulikana kama Likoni, sehemu ya Consolata ambako tumekutana na Big sijui mimi nitamuita Big Boss mwenyewe ama nitamuita nani, kwa sababu amekuwa mchambuzi wa masuala ya ndani ya Freemason, siri za Kenya na vitu vinginevyo. Leo hii kuna vitu vingi ambavyo tungependa aweze kuvizungumzia, aweze kutufahamisha. Natumai ataweza kufanya personal introduction. Karibuni sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu yangu mtazamaji wa Shimsi na Big Boss Kenya. Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi hii ili kuzungumza tena kwa mara nyingine.
Okay.
Naam. Kwa majina mimi naitwa Ustadhi Suleiman Mazinge, ni mhubiri wa Kiislamu na pia ni mhubiri wa amani katika taifa la Kenya. Sana mimi nahubiri amani na unite Muslims, Christians na wale ambao hata si Waislamu si Wakristo waweze kukaa Kenya, waheshimiane na waweze kudumisha amani, kwa sababu amani ndiyo chanzo cha maendeleo yote.
Okay.
Ndio.
So, Mr. Suleiman Mazinge, I remember when I was in primary some years back from 2010 huko kurudi huko nyuma, ulikuwa na trend sana Kenya nzima. Anybody angekuwa anataja jina Freemason, Masonic, Illuminati, picha zako ndio zingeanza kusikika katika maybe minds ya Wakenya. Labda what inspired you those years na what made you to trend?
Unajua, unachokizungumza ndo kinapendwa, ndo kinasababisha kumbukumbu yako ikumbukwe kwa kile unachokifanya. Kwa hivyo mimi niliamua kuelimisha jamii kwa sababu jamii ilikuwa inaangamia na mpaka sasa hivi bado inaendelea kuangamia, kwa sababu sioni kwamba kwa sababu ya kuwazungumza sana Freemasons wataacha. Hawawezi kuacha kwa sababu Iblisi ahadi yake mpaka asafiri na kundi kubwa akawaingize motoni. That why niliamua kuwaeleza, na waliosikia walisikia, walioacha waliacha, na wale ambao waliamua kuendelea wakaleta kiburi, basi watakutana na Mola wao.
Na labda tu baada ya kutoboa hizi siri za Freemason, Illuminati, labda uliwahi pata ile kutishiwa katika maisha au watu waliweza kutembelea kukukataza uache kusema vitu kama hivi?
Kutishiwa maisha, niliwahi kutishiwa maisha. Nishatishiwa maisha mara mbili, na mpaka nilipigiwa tu simu na private number, nikaonywa, nikaambiwa wewe unajishughulisha na hii, unazungumza hii na kuhusu nini? Kama ni njaa sema tu tukupatie pesa. Lakini sasa mi nikamwambia mi niko na pesa nyingi sana. Wakaniambia akaunti yako tupatie. Mi nikatengeneza akaunti hapo isiyoeleweka, nikawatumia. After 5 seconds, nafikiri hata 10 seconds haikufika, nililetewa message kwa simu kwamba dunia nzima tumezunguka, hakuna akaunti kama hii. Dunia nzima hakuna akaunti kama hii, wewe ni muongo. Ndio nikakata simu.
Walikuwa wanataka kufanya mani wakuwekea mabilioni ya pesa.
Nafikiri labda ilikuwa lengo ni hilo ama pengine, lakini sioni kama ilikuwa ni lengo ni kuniwekea mabilioni ya pesa, isipokuwa lengo ilikuwa ni kunitishia, kwa sababu siona hivyo Freemasons pia hawana pesa za kuchezea, na wakitaka kukupa pesa yao hailiki hivi hivi mpaka uwe mwanachama wao. Ukubali sera zao, ukubali kwamba Mungu yuko lakini hana maana. Usidhani kwamba wanakataa kwamba Mungu yuko. Kuna wale wanakataa kabisa hakuna Mungu, hao ni daraja lingine, lakini wale walioko kama Kenya na Afrika wanakubali kwamba Mungu yuko, lakini ni wanasema hana maana na hana chake hapa.
Naam, asante sana Mr. Suleiman Mazinge. Karibu kwenye mada kuu ya leo, na tungependa wewe mwenyewe utueleze ni kipi ambacho leo ungependa tuzungumzie au ni kipi ambacho ungependa hawa watazamaji wetu waweze kukipata siku ya leo.
Asante. Kwanza ningependa na nishukuru kabisa kwanza Shimsi na Big Boss Kenya kwa sababu ya kunitembelea kama hivi. Secondly, watazamaji wetu ambapo ningependa leo wapate mambo ya muhimu sana, ambapo ni kuzungumzia tu mambo ya Freemasonry, kwa sababu katika hii dunia adui yetu mkubwa ni Iblisi. Hii shida yote unaona katika dunia, vita, Watu kuoneana wivu, uhasidi, kuchafuliana majina, hii yote ni kwa sababu ya Iblisi tu. Hizi ndio quality ambazo ziliwekwa na Mwenyezi Mungu kwamba ukiwa nazo utakuwa muumini wa shetani. Wajua huwezi kuwa muumini wa shetani kwa sababu kuna qualifications kwanza.
Kukuwa muumini wa shetani.
Lazima uwe na qualification fulani. Uwe mwenye kuchukia watu bila sababu, unaona wivu, uhasidi, ukora, wizi. Hizo ni qualification miongoni mwa zile qualification. Kwa hivyo watazamaji wetu, naomba leo niwazungumzie kuhusu huu mtandao wa Freemasonry. Huu mtandao huu ni nini yani? Kwa sababu watu wanazidi kuharibika na hajawahi kuonekana mtu amekuja mtaani akiwaambia watu jamani, haribikeni, kuweni hivi, nendeni mkazini, nendeni mkanywe pombe. Huyo mtu hajawahi kuonekana. Lakini kwa nini unajikuta tu unapenda mambo mabaya? Moyo wako tu unakusukuma ukafanya mambo mabaya. Nini na ni nani anayekushawishi? Ibilisi kupitia majini yake, kwa sababu Iblisi ni jini, kama watu hawajawahi kujua. Na usisikie Iblisi tu, pia Iblisi ni nyoka. Ukisikia shetani ama Ibilisi yule aliyefukuzwa kutoka mbinguni ni nyoka, nyoka mkubwa wa ajabu, ambapo hata huwezi kumwelezea juu hapa mpaka Nigeria ni pafupi. Ni pafupi. Ule unene alionao labda pengine kutoka Mtongwe mpaka ufuo wa bahari pia bado hapa si panene hapa, na rangi yake ni red oxide, nyekundu kabisa. Iblisi ni mwekundu, red oxide, na ni nyoka. Lakini sasa nyoka yule amepewa akili nyingi kuliko nyoka hawa wa kawaida. Hawa nyoka wa kawaida hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza, lakini yule anajua kila aina ya lugha. Vitabu vyote, Taurati, Zaburi na Injili, vyote anavijua yule. Si viliandikwa kwa lugha ya Kiebrania? Ye Kiebrania pia anakijua Iblisi. Kwa hivyo aliviharibu. Huwezi haribu kitu na ukijui. Kwanza ukisome, ukijue, ndio ujue utaharibu wapi, utawacha wapi. Kwa hivyo vitabu vyote anavijua, mpaka vile vilivyoraruliwa, vilivyofichwa, mpaka mahali walipovificha kule Vatican, kote kwa Iblisi anajua. Kwenye ile maktaba ambayo iko sijui 16 kilometers, maktaba ya Roma, viko hapo hivyo vitabu vyote vimefichwa hapo vinavyozungumza ukweli. Sasa mtandao huu kama tulivyoeleza katika mada za kwanza, tulisema kwamba una majina mengi. Huu mtandao wa shetani unaotawala dunia una majina mengi, na miongoni mwa majina hayo wanajiita the Babylonian Brotherhood. Babylonian Brotherhood. Ukisema Babylon au Babeli ni kilomita 48 kutoka mji mkuu wa Iraq, Baghdad, mpaka Babylon ni only 48 kilometers. Palikuwa na nini pale Babeli? Kwa sababu hata ukisoma Injili, Biblia inasema Babeli mkuu wa makahaba. Sasa hapa Babeli kuna nini? Babeli ilikuwa ni state house ya madevil worshippers watatu, ambapo watatu hawa wawili hawakuzungumzwa kwenye Qur'ani, lakini mmoja amezungumzwa kwenye Qur'ani. Hawa wawili wamezungumzwa ndani ya Biblia. Wa kwanza anaitwa Nebukadnezar, anaitwa Nebukadreza pale kwenye vitabu vya Mwanzo. Wa pili anaitwa Belshaza, na ameitwa Belshaza hivyo hivyo hata katika Biblia. Watatu sasa amezungumzwa ndani ya Qur'an, anaitwa Namrudha ibn Kanaani. Kwenye Biblia wanamuita Mfalme Nimrodi. Hii sasa ndio ilikuwa the Babylonian colonial system ama Babylonian government. Imani yao walikuwa wanaamini kwamba there is no God but everything is nature, kwamba hakuna Mungu isipokuwa kila unachokiona kilikuja chenyewe. Sasa huyu mfalme huyu anayeitwa Nimrodi au Namrudha ibn Kanaani ambaye amezungumziwa ndani ya Qur'ani, huyu sasa ndo aliyekuwa wa mwisho kutawala katika wale wawili. Wawili walitangulia mbele, huyu ndio wa mwisho kutawala. Huu ni jamaa mmoja muovu wa ajabu, Nimrodi. Na wacha nikuambie ndugu yangu mtazamaji ambaye unanisikia, Nimrodi alimchukua mamake mzazi akamuoa akamfanya mke wake. Na kawaida hii ndio nguzo ya wachawi wote. Mchawi yoyote, mtu anayekuwa mchawi lazima alale na wale alioharamishiwa.
Na mama yako, dada yako, lazima akikosa kuwapata live, basi lazima atalala nao hata kwenye ndoto, usingizini, bora alale nao, kwa sababu ndio masharti waliowekewa na Iblisi wafanye hivyo.
Kulala na mamako mzazi, dada yako.
Mamako mzazi, dada yako, shangazi yako, mwanaume mwenzako kumpanda, yani yale yote yaliyoharamishwa, yani hayo ndio unaolazimishwa hayo uyafanye yani. So Mungu wa mbinguni hakumjalia Nimrodi na mamake mzazi kupata watoto. Na huyu mamake alikuwa na majina mawili, anaitwa Semilamizi au jina la pili anaitwa Ishtar. Na ndio chanzo cha wazungu kushindwa kutamka neno Ishtar, wakatamka neno Easter. Baadaye kukapatikana siku inaitwa Easter Monday. Hizi zote kumbuka ni miongoni mwa masikukuu ya devil worshippers. Sasa Nimrod hakupata mtoto baina yake yeye na mamake. Ikabidi Nimrodi wakati huo alikuwa anajiita Mungu yeye pale Iraq. Na kipindi hicho ndio Nabii Ibrahim sasa yuko ulimwenguni. Ashatoka Ibrahimu, ameshatoka Palestine, amekuja sasa Uri wa Ukaldayo ambao ni Iraq ya leo. Amefika pale sasa, amemkuta Nimrodi anajiita Mungu na ametangaza kabisa yeye ndio Mungu, ndio Mungu, ndio Mungu. Na ukumbuke Nimrodi serikali yake ilikuwa super power katika bara la Arabu lote, yeye ndo alikuwa kiongozi, president. Na Ibrahim maisha yake yalikuwa ni ya kimaskini, ni yale Waswahili wa leo wanasema pangu pakavu tutieni mchuzi. Ibrahimu alikuwa akipata leo yuala, akikosa yualala na njaa. Maisha yake hayakuwa ya utajiri, nabii wa Mungu Ibrahimu. Mungu akamwambia Ibrahimu, nenda ukamwambie Nimrodi aache kujiita Mungu mara moja, hicho cheo ni cha kwangu peke yangu. Na hii ni risala iwafikie na viongozi wa serikali na viongozi wa dini katika nyanja mbalimbali. Usiekwe gavana ukawa we ni naibu gavana ama ni chifu ama ni DO ukajiona umefika bwana. Fanyia wenzako uadilifu, hicho ni kiti cha muda tu, utakiwacha ndugu. Usiwe na kiburi, heshimu wenzako, alafu wahudumie wenzako, wacha ukabila eh? Usiendekeze ukabila kwamba huyu ni wa kabila yangu nitampa huduma bora, huyu si wa kabila yangu. Achana na hizo vitu, fanyia kila mtu uadilifu, awe Muislamu, Mkristo, hata baniani, hata Kalasinga, hata nani, bora ni Mkenya, fanyia yeye uadilifu. Hiyo wacha, hata usingoje wao wakushukuru, Mungu mwenyewe atakuonekania, atakupatia mazuri. Kwa hivyo Ibrahimu akaenda akamwambia Nimrodi tena, alimsubiria Nimrodi ameweka mkutano wake wa kisiasa, jukwaa limejengwa. Akapanda kwenye jukwaa Nimrodi akasema, nyinyi watu wa hapa, mimi ndio Mungu wenu hapa. Hajakaa vizuri, Ibrahimu amepanda kwenye jukwaa kama nuclear na kanzu yake moja tu, Nabiullahi Ibrahimu akapanda kwenye jukwaa akamwambia Nimrodi, acha kujiita Mungu wewe. Eh? We unanikataza mimi, unasema mimi si Mungu. Anamwambia waacha kujiita Mungu. Mungu gani wewe? Serikali yote iko pale, wakapigwa na butwa, wanaanza kujiuliza, na huu ni nani? Amepata wapi ujasiri wa kutoka alikotoka akapanda hapa kwenye jukwaa, alafu anamwambia mfalme mzima, president wa bara la Arabu lote kwamba wewe sio Mungu. Tena Ibrahimu akawa anamzugunyua, anamwambia wewe acha kujiita Mungu, wewe ni nani wewe? Ibrahimu akamwambia, Mungu wangu aliyenituma mimi huwa anampa umri mtu, kisha ukifika muda ukifika anatoa roho yake, yule mtu anakufa. Kwa hivyo anamwacha hai amtakaye na anamuua amtakaye. Huyo ndio Mungu aliyenituma mimi Ibrahimu. Umesikia wewe Namrudha? Nimrodi akamwangalia Ibrahimu akamwambia, oh, umesema Mungu wako huwa anamwacha hai amtakaye na anamuua amtakaye. Kwani unadhani hiyo ni kazi ngumu kwangu? Ngoja nikuoneshe. Nimrodi akaita askari akasema, fungulia mimi wafungwa kutoka gerezani. Wakaletwa wafungwa wawili kutoka gerezani pale. Alafu Nimrodi akasema, kata kichwa huyu, wacha huyu kuwa hai, huyu usimue, ua huyu. Jamaa akakatwa kichwa mbele ya Nabii Ibrahim, damu ikaruka kama mfereji. Jamaa anagaagaa pale. Nimrodi akamwambia Ibrahimu, si nimekuambia mimi pia ni Mungu? Si unaona nimeua huyu na nimeacha huyu? Si Mungu wako anaua anayemtaka na anamwacha hai amtakaye? Sasa si unaona hata mimi nimeua huyu na nimeacha huyu? So mimi nikikwambia hata mimi ni Mungu, wewe unasemaje? We Ibrahimu akaona ayayayaya, hii ni nini hii?
Jamaa sasa amekatwa kichwa mbele yangu, hii sasa si sawa, hii haiwezekani hii. Kilichofuata, Mwenyezi Mungu akamfunulia Nabii Ibrahim. Sasa Mwenyezi Mungu amehadithia ndani ya Qur'ani akasema, rabbi yati bishamsi minal mashriq faati biha minal maghrib. Mungu anamwambia Ibrahimu, mwambie huyo Mola wangu mimi analitoa jua mashariki asubuhi likichomoza na kulifanya lizame magharibi. Hasa kama wewe Namrudha ni Mola kweli, toa ili jua magharibi huku, hebu lirudishe huku mashariki, tulione hilo limerudi, kama kweli wewe ni Mungu, mbele ya watu. Ibrahimu anampiga challenge Namrudha. Mwenyezi Mungu anahadithia kiswa hichi ndani ya Qur'ani, anasema fabuhita alladhi kafara, akafedheheka akapata aibu, alladhi kafara, yani yule aliyekufuru. Lakini ni baada ya kuelezewa na wanazuoni wetu ya kwamba huyu alikuwa ni Namrudh ibnu Kanaani ambaye ndiye Nimrod kwenye Biblia. Sasa ufalme unaotawala dunia nzima leo ulianza pale kwa wakina Namrudha ibnu Kanaani. Ndio maana mtandao huu wanauita the Babylonian Brotherhood, au vile vile huwa wanajiita the Illuminati. Illuminati hili ni neno linalotokana na neno la Kilatini likiwa na maana ya the enlightened one, yani watu waliopewa elimu ya mambo ya siri. Wanajifanya wao wanajua mambo ya siri yasiyoonekana hadharani, yani kuyaendesha majini, kuyaamrisha majini. Of course jini ni kiumbe ambaye haonekani, kwa hivyo wao wanadai wana uwezo wa kuwaendesha majini, wakafanya kazi na wao, wakanufaishana wao kwa wao, wakapewa education ama technology kutoka kwa majini, lakini kwa makubaliano kwamba na wao wawapatie damu za binadamu. Wanakundi wanajiita the Illuminati, au hujiita pia vile vile the Black Nobility. Nobility maanake ni zao la kifalme. Na kwa taarifa yako, kweli ulimwengu mzima unatawaliwa na wafalme. Malkia wa Uingereza, mfalme wa Armenia, mfalme wa Ubelgiji, mfalme wa Uholanzi. Hii ndio inaitwa the Black Nobility. Lakini haina maana kwamba wao ni weusi, wao ni weupe, ila wanadai rangi nyeusi inawasilisha ushetani. Na watu hawa wanahusika kweli na ibada za kumwabudu shetani, satanic rituals au satanism. Dini yao ni dini ya ushetani, dini ya kumwabudu shetani. Makanisa yao yameanza kuongezeka sasa hivi duniani. Dini hii sasa hivi inapata nguvu Ulaya, Marekani na nchi zingine za Afrika, dini ya ushetani. Ibada zao ni yale mambo yote yaliyoharamishwa kupitia manabii, yani zinaa, wizi, kula nyama za watu, kunywa pombe, ushoga, mambo ya gayism, yale yote mnayoona nyinyi ni mabaya, kwao ndiyo ibada. Na ndio utaona leo ulimwengu mzima kuna pampiwa sana watu wawe magei, yani wawe mashoga. Alafu ibada ya ushoga inasemekana ndio ibada ya hali ya juu sana katika Freemasons Church. Manake ibada ya hali ya juu sana kwa chachi ile ni ile ibada itakomkasirisha Mungu sana, kwao ndio ile ibada ya hali ya juu sana. Kwa hivyo tunaelewa kwamba kulikuwa na ile Sodoma na Gomora, Mungu aliiangamiza kwa sababu ya kuendekeza mapenzi ya jinsia moja. Leo angalia, ndio fashion inasemekana wanadamu wote wanatakiwa wawe mashoga na mabasha. Kama sijakosea, nafikiri kuna waziri mkuu wa Australia, kama sijakosea nitaangalia vizuri, juzi kwenye mkutano alikuwa anasema my husband today he's not here. Naye mwenyewe ni mwanaume, anasema mume wangu leo hayuko hapa, naye ni waziri mkuu mzima ujue wa Australia,
Waziri mkuu mwanaume anasema my husband.
wa Canada kama sijakosea, Canada ama Australia, hizi mbili mojawapo katika hizi, na iko kwa mitandao ya kijamii tele na mtaiona hapo, anasema kwenye mkutano kabisa. Kwa hivyo hii si yeye tu, maanake ni shoga na ni kiongozi.
Ni shoga tayari na ni kiongozi.
Na si yeye tu, aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza Tony Blair, hata kuna siku alisema hata yeye anapenda maisha ya kupandwa, hata yeye, na ni waziri mkuu mzima wa Uingereza. Hatujakaa vizuri, aliyekuwa bishop mkuu wa Anglican Rowan Williams kule Uingereza, Canterbury, mwaka wa 2000, anasema yeye mwenyewe Amegonga wanaume wenzake mara mbili kwenye hiyo ofisi ya kanisa na akagongwa mara tatu Kwenye ofisi ya kanisa la Anglican Canterbury, Uingereza, mwaka wa 2000.
Kwenye ofisi.
Yeye ndo alikuwa bishop wa Anglican ulimwengu mzima,
Amegonga wawili na akagongwa na watu.
na akagongwa mara tatu. Na niko na gazeti la Nation, Taifa pia waliripoti kipindi hicho. Mwaka 2001 bishop wa diocese ya Hampshire kule United States anaitwa Jean Robinson wa kanisa la Anglican alimuoa mwanaume mwenzake anaitwa Jeffrey Jones, na ndoa ikahudhuriwa na maelfu na maelfu ya watu. Jean Robinson akioa Jeffrey Jones na ni mwanaume mwenzake wa Anglican. Hatujakaa vizuri, juzi tukashuhudia Papa anabariki ndoa za jinsia moja. Hii ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha kwamba hili jambo limeshikiliwa na taasisi, organization zenye nguvu kubwa, ambapo wenyewe ni hawa Freemasons. Huu ndio kweli wa hali ya dunia namna inavyokwenda.
Kweli.
Sasa vikundi hivi ama makundi haya yako mengi, lakini wanajiita secret societies, vikundi vya kisiri, yani hawataki mambo yao yajulikane, wanafanya mambo yao kimya kimya. Na miongoni mwa hivyo vikundi vya siri ni kikundi kimoja maarufu sana sasa hivi kinaitwa Freemason. Mason ni mjenzi anayejenga nyumba kwa matofali, ndio anayeitwa Mason. Free maanake ni huru. Kwa hiyo unaposema Freemasons, yani kwa Kiswahili wajengaji wa jamii huru, jamii isiyoshika sheria, jamii iliyo huru kutokana na minyororo ya amri za Mwenyezi Mungu. Hii ndio itikadi yao. Wanaamini kwamba wewe ukifanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu na ukiifuata sheria ya Taurati, wewe uko jela, yani manake haupaswi kufata sheria. Na ndio utaona hata ndugu zetu ambao hawajabahatika kuwa Waislamu wa Kristo, si unasikia wanakwambia mimi siko chini ya sheria, mimi niko huru. Yesu alipokufa alinikomboa, kwa hivyo siko chini ya sheria, mimi niko huru. Hawa nao ni miongoni mwa branches za hawa Freemasons.
The Christianity.
Christianity Society, haya madhehebu yote haya ni branch, kwa sababu ukiwasikia wanakuambia sisi hatuko chini ya sheria, sisi tumeokolewa na damu ya Kristo Yesu.
So kulingana na wewe, the Christians are part of the Freemason.
Obviously, tena wazi kabisa, Christian ni party za free. Haya makanisa yote unaoyaona ni party za free. Hata wanachokihubiri ni fake gospel, na hiyo fake gospel ni ya Freemasons.
Na labda kuna madhabahu ambayo unayafahamu hapa Kenya au wachungaji ambao wanahubiri mambo ya au kufanya vitendo vya Kifreemason?
Wako wengi sana. Mfano, utakaposikia mtu anahubiri anakuambia Mungu hana haja na mavazi, anachotaka ni roho yako, vaa vile utavaa, ukija hapa umpendeze Kristo Yesu. Huyu ni miongoni, sababu huwezi kuona mfata Mungu huku unakaa uchi. Ukiona mhubiri anahubiri neno alafu anakuambia kwamba Mungu hataki, sisi hatuko chini ya sheria, kwa hivyo inamaanisha sasa wewe uko juu ya sheria. Ukisema kwamba hapa Kenya si kuna katiba, useme mi siko chini ya katiba, maana yake ni nini? Mi siko chini ya katiba, katiba yenu ya Kenya mi siko chini yake, maana yake ni nini?
Uko mtu huru.
Maana yake uko mtu huru, hufati hii katiba. Sasa unafata ya nani? Inamaanisha wewe uko juu ya katiba, maana yake utafanya utakavyo, utaiba, utafanyaje, utafanyaje. Kwa hivyo hii haiwezekani, haiwezi Mungu kuwa ametuumba alafu atuache hivi kama mambuzi, mang'ombe. Mbona we ulale na mamako? Maanake ni Mungu amesema usilale na mamako, na si ulale na mamako.
Ni kweli.
Sasa haiwezekani mtu akwambie kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu ameokoka, alafu akwambie mimi siko chini ya sheria. Muongo huyu, ni mwizi, si mkweli. Kwa hivyo hizi ni pati za Freemasons. Kwa hivyo wao wanajiita wajengaji huru. Wana jina jingine wanajiita The Knights of Malta, mashujaa wa Malta. Na kuna mitandao mingine yao kama vile Jesuits. Hii ni mitandao ya siri, vinginevyo mpaka ufichuliwe. Sivyo hata walio katika taratibu ya mitandao hii, wale wa chini chini, hawajui chochote mpaka ufichuliwe. Vikundi hivi vya siri vimejipenyeza katika kila nyanja za maisha yetu vya Freemason, katika siasa, uchumi, vyombo vya habari, elimu, sayansi, teknolojia, nguvu za kijeshi, kila kitu kinachohusu maisha ya binadamu. Wao wana wataalamu wao Wamewasomesha, wamebobea kuhakikisha kwamba hizo nyanja zote ziko mikononi mwao. Acha nikwambie ndugu, kama hujawahi kujua, military inakontroliwa na hawa, medias zinakontroliwa na hawa. Hakuna kitu ambacho wao hawakiendeshi. Wao wana wataalamu, wamewasomesha, wamebobea na wamekamata hizo nyanja zote. Makundi yote makubwa makubwa ya misaada ya kijamii yote yako chini yao, na miongoni mwa makundi hayo ni kundi moja kubwa zaidi duniani liko Uingereza, liliundwa mwaka wa 1920, linaitwa RIIA, ni kirefu cha Royal Institute of International Affairs. Hii iliundwa mwaka 1920. Mwaka mmoja baadaye 1921 wakaunda kundi la pili linaitwa CFR, ni kirefu cha Council on Foreign Relations. Haya ni makundi na yanaendesha harakati zake ulimwenguni. Na hili kundi la RIIA, Royal Institute of International Affairs, ni miongoni mwa makundi makubwa pia ya kuzalisha misaada ya dunia. Hili kundi limezaa watoto wengi wa misaada. Kuna Rotary, kuna Lions, kuna Plan International, kuna World Vision. Zote hizi hujawahi kujua ni watoto wa makundi ya misaada ya Freemason. Wana kundi jingine la siri hawa linaitwa Bilderberg, Bilderberg Group. Hili kazi yake ni kutoa mawaziri wakuu na maraisi, yani wanaandaa watu baadaye kuja mawaziri, kuja kuwa na vyeo serikalini, mawaziri wakuu na maraisi wa nchi. Hata Barack Obama ameandaliwa vikao vitatu na Bilderberg, amekuja kuwa president wa Marekani.
Okay.
George W. Bush vikao vinne na hii Bilderberg ameandaliwa, baadaye amekuja kuwa rais wa Marekani. Kwa hivyo hili ndio shirika linalopanga na kuandaa watu kuja kuwa marais siku zijazo. Wana kundi jingine linaitwa The Club of Rome. The Club of Rome, Trilateral Commission. Trilateral, weka zisearch kwa Google. Alafu kuna kundi jingine linaitwa Skull and Bone Society. Alama yao ni fuvu la kichwa na mifupa ya binadamu imepitana namna hii. Hiyo alama mnaoiona katika nguzo za umeme, fuvu la kichwa na mifupa ya binadamu,
Au wakati mwingine pale mahali ambapo kumewekwa ile bango la black spot.
Ama la black spot, utaona hiyo alama ya fuvu la kichwa na mifupa ya binadamu. Hii ni hatari mno. Hii ilianzishwa mwaka wa 322 kule Los Angeles. Hii ni hatari. Hii ndio kundi ambalo linazalisha majanga ya dunia na liko pamoja na hili kundi linaitwa PRS, yani Problem Reaction Solution. Bas, yani hawa devil worshiper wanaitawala dunia kupitia system inaitwa PRS, Problem Reaction Solution. Problem, yani wanabuni tatizo fulani, shida fulani. Hata vita ya pili ya dunia ndio iliyosababisha Umoja wa Mataifa, na walioanzisha hii vita ya pili ya dunia ni hawa wa Masonia, Freemason, kwa lengo la baadaye waitawale dunia, kwamba dunia itakuwa imepiganwa vita, amani imekosekana, dunia damu imemwaika, alafu tutaita mkutano wa waandishi wa habari, tutangazie dunia kwamba tumekuja na suluhisho. Suluhisho ni nini? Ni kuunda Umoja wa Mataifa. Sasa wanahistoria wote wanaeleza kwamba vita ya pili ya dunia ndio iliyosababisha Umoja wa Mataifa. Vita ya kwanza ya ulimwengu ndio iliyosababisha Umoja wa kwanza wa Mataifa ambao ulikuwa unaitwa The League of Christian Powers. Huu tulio nao ni Umoja wa Mataifa wa pili, ndugu mtazamaji. Wa kwanza ulikuwa unaitwa The League of Christian Powers, lakini umoja ule haukuandaliwa vizuri, mazingira yake ukaanza kuporomoka. Walipoona sasa unaporomoka, hawana system nyingine, wakatumbukiza tena dunia kwenye majanga ya problem reaction solution, kwa sababu First World War ilianzishwa 1914 mpaka 18 wakavimaliza vile vita, wakaita mkutano wa waandishi wa habari wakasema tumeunda Umoja wa Mataifa ni The League of Christian Powers. Wakataka mataifa ya dunia waunge mkono, lakini mataifa ya dunia hayakuunga mkono, mazingira hawakuwa wameandaa vizuri. Walipokuja shtukia, wakaona ni hili neno Christian. Kuna mataifa ya Wahindi, wao si Waislamu.
Si Wakristo na si Waislamu. Kuna mataifa ya hawa wanaitwa nani? Waislamu. Wao hawataki mambo ya Ukristo, Waarabu na nani. Kuna wale makomunisti kule hawana haja na Ukristo wala na Wakristo wao. Wakaona hatukuungwa mkono, tutafanyaje ili tuungwe mkono? Ndo wakaanzisha Second World War. Sasa baada ya the League of Christian Power wakaondoa neno Christian wakaandika the League of Nations, lakini walikuwa wameshachelewa tayari, hawakuungwa mkono, wakatumbukiza dunia kwenye shida. Vita ya pili ikapiganwa, damu ikamwaika. 1945 1946 wakavimaliza, wakaunda Umoja wa Mataifa wa pili, wakauita the United Nations Organization. Ulipokita mizizi organization wakaliondoa, ikabakia neno UN, Umoja wa Mataifa. Sasa kama wafuasi wa shetani wameunda Umoja wa Mataifa na wanauendesha, wanatisha, wanatisha. Leo hakuna mtu atawezana nao. Watu ambao walikuwa wamepewa kazi ya kupambana na hawa, kuwezana na hawa, ni Waislamu peke yao kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini hawa wana system na wanamsoma mtu, wakaona kabisa hawa Waislamu sisi tukicheza watatupiga na watatuweza na wataitawala dunia. Wacha tutengeneze, tuwabwagie ile system yetu inaitwa divide you gonna rule them forever. Huu ni msemo wao, divide you gonna rule them forever. Waislamu wakagawanywa, na mimi si ni Muislamu, ni mmoja wao. Tumegawanywa hata sisi huku ndani ya Waislamu kuna madhehebu hata mengine yanachekesha humu na ni yao wale. Lengo ni kuwagawa Waislamu wasiwe kitu kimoja, kama mlivyogawiwa nyinyi Wakristo pia. Mligawanywa hata nyinyi mkaundiwa, alafu mkatengenezewa Biblia ambao ni fake, King James Version, New Standard Version, sijui nini na nini na nini, zote hizo zikaletwa kwenu ili mchanganywe yani. Na hii ni kazi ya Vatican. Hii ni kazi ya sisi. Madhhabu yetu tulionayo ni tofauti na yale ambayo mko nao nyinyi wa Kristo. Yetu sisi ni tofauti. Yenu nyinyi ni madhehebu, ambapo madhehebu haya lengo lake ni nyinyi kugawanywa. Yesu ni Mungu, mwingine anasema ni mtoto wa Mungu, alikufa msalabani. The same time Yesu ni Bwana. Hujakaa vizuri, Yesu ni kondoo. Hujakaa vizuri, Yesu ni mkate. Sasa kama Yesu atakaa mkate, ukipata na chai hapo kutabaki kitu kweli? Unakuta ni vitu vya kuchekesha na lugha zisizoeleweka. In the name of Jesus, riba saikarababa riba shankarababu. Kinshasa. Kinshasa ni Kongo, ni mji mkuu wa Kongo. Hivi vyote ni vituko na hii yote ni njaa itaua watu. Mapadri hiyo ndio, na saizi kumezuka sasa the New Age Movement ya Freemasons, mapadri kuhubiri, kujifanya wanajua na Kiingereza kingi. Unajua kuna chachi zingine ukiwa muumini ukitaka kuwa kiongozi lazima kwanza uende training ya kupiga kelele. Huwezi kusema haleluya, lazima unyonge sauti. Haleluya. The Bible says if you clap for chi, ile J inakazwa ionekane kwamba ni kitu, lakini kumbe hamna lolote. Wewe uliona wapi Mungu anaabudiwa na rege? Siku hizi kuna rege ya Yesu, kuna ndombolo, kuna mpaka rap. Ewe Yesu nakupenda kwa maana niko hapa leo, kanisa limefurika machali na madem. Mungu Baba angalia. Kwau, leo kuna priest wa Katoliki kule Migori anapiga rap kanisani na baraza la mapadri wamenyamaza kimya. Na nitawaonesha hapa huyo padri anapiga rap kanisani na amevaa kofia kama hii yako na suruale fupi.
Namjua. Nimemwona.
Ushamuona eh?
Nimemwona mahali ana rap kidogo, anavaa kinyasa, anafika kwa mama pale ana rap kidogo.
Ehe. Bas. Ehe, bas. Kazi namna hiyo, injili ya kikisasa yani. Inaitwa injili ya kileo. Kwa sababu hata Papa mwenyewe kuna siku alisema, Papa Francis alisema kwamba Biblia tangu iandikwe iko vile vile na ulimwengu umebadilika, sasa hivi ni zama za science na teknolojia. Kwa hivyo anapendekeza Papa Francis Biblia ibadilishwe iandikwe kikisasa. Si nitakuonesha wewe hizo akiongea hapa, nitakuonesha Papa jambo ambalo lilileta shida kubwa ulimwenguni, wa Kristo wakaanza kuhoji, kwani kuna Mungu wa kizamani na Mungu wa kikisasa? Saa hizi Biblia zote zishabadilishwa, zote hizi unaziona zinauzwa barabarani, hizi hata hazifai hizi. Hizi ni manotebook ya kawaida tu.
Biblia iliyobaki ambayo inafaa ni Union Version 1952 Holy Bible, na kupatikana ni ngumu. Zilizobaki ni hizi zinachapishwa hapa Bible Publishers Kibera, zimeharibiwa hata hazina maana yoyote. Na nitakuja fika wakati niweke hapa Biblia nisome ya Union Version, maana niko nayo na hizi za sasa, uone kichekesho wewe, uone kichekesho kabisa.
Na mtazamaji wangu, mimi nakuahidi kwamba katika next video nitahakikisha kwamba yuko na Biblia zote ili anachokizungumza pia wewe unathibitisha kwa matendo na kuona kwa kushuhudia anachokisema.
Yeah. Thibitishe. Yeah. Kabisa. Hiyo ndo ukweli, na hivi wanaharibu watoto. Lengo lao wana target 2000 years to come. Hawana haja na mimi na wewe tuna miaka 40, 50. Lengo lao ni young generation, watoto wadogo.
Gen Z.
Gen Z. Sisi ndo tunatagetiwa Gen Z, ili maana yake tuwe katika ile hali ya akili, tuwe na akili na kiwango cha akili wanazotaka wao. Yaani hawa watu wana hatari sana juu kuna vile wanafanya, wanakuplani wewe akili yako ifikirie wanavyotaka wao. Na East Africa wako na mtandao wao pia wao unaitwa www.andychande.com. Hiyo ndio official website ya Freemasons ya Afrika Mashariki. Ukiingia kwa website andika www.andychande.com. Hiyo ndio official website ya Freemasons ya Afrika Mashariki. Wanaeleza vile Freemasons ulivyo Kenya, Zanzibar, Tanzania bara, Uganda.
Labda wewe umepata fursa ya kutembelea shirika hilo la East Africa?
La East Africa Freemasons. Nishakwenda mimi Tanzania, makao makuu yao pale Posta. Nishakwenda nikaona kabisa wameandika Freemasons Hall.
Lengo lako kuu kwenda kule lilikuwa nini?
Mimi si kwenda kuingia ndani, isipokuwa nilikwenda nje tu nikatembelea, kwa sababu nililiona liko kwenye mtandao.
Okay.
Ndio mimi nikaenda nikashuhudia, ndio hilo hapo Posta pale Ukunda limeandikwa Freemasons Hall. Alafu pia Nairobi Milimani. Ukifika Nairobi Milimani wako hapo, nafikiri itakuwa pengine hiyo ni headquarter pia, lakini hiyo mlangoni imeandikwa Dog Senatus. Ukiandika neno Dog Senatus alafu ukianza right ukirudi left inasomeka Satan is God. Hilo limeandikwa hivyo, limeandikwa vice versa, kinyume nyume yani.
Dog Senatus. Na maandishi hayo pia kuna mwimbaji mmoja ambaye labda alikuwa anapenda kuyatumia sana.
Ni Snoopy Dogg ndo alikuwa akiimba hayo maneno ya Dog Senatus.
Okay.
Kwa hivyo yameandikwa hapo. Ukienda hapa Fontanella karibu na Islamic Center, holi yao opposite hapo pia wana holi yao wameandika Freemason. So siku hizi wako wazi, lakini wanadai kwamba wao ni jamii, yani ni taasisi ya kijamii, hawaabudu shetani, hawatoi kafara za watu. Wao ni taasisi kama taasisi zingine. Wanasema sisi Freemason, sisi sio watu wabaya, yani wanaeleza hivyo. Lakini sasa ukiangalia katika hii website yao www.andychande.com, huyo Andy Chande ni Kalasinga, amezaliwa Kibokoni Mombasa hapa, na ndio alikuwa chairman wa Freemason kule Dar es Salaam Tanzania, lakini ni mzaliwa wa Kibokoni Mombasa hii. Ukiingia kwenye website yake kuna maneno ameandika yafuatayo. Anasema hivi: English Freemasonry which has been in existence for nearly 300, kwamba wamasonia wa Kiingereza ama wamasonia tawi la Uingereza ambalo limekuwepo kwa muda wa miaka 300 sasa. Miaka 300, fikiria tayari Freemason ya Uingereza ipo. And which over the period had amongst its membership, kwamba katika kipindi hicho cha miaka 300 miongoni mwa wanachama wake kings, kwanza ni wafalme. Kwa hivyo utawala wa kifalme kwanza ni utawala wa kimasonia. Usijali hata kama ni wa Saudi Arabia, ule utawala wa Kisaudi Arabia ni utawala wa Freemasons. Utawala wa ukingi wowote ni wa Freemasons. Kwa hiyo anasema miongoni mwa wanachama wake ni kings, yani wafalme, princess, wana wa wafalme, prime ministers, mawaziri wakuu, religious and business leaders, viongozi wa dini na viongozi wa makampuni ya biashara. Makampuni mengi makubwa makubwa ulimwenguni wenyewe ni hawa Freemasons. Makubwa yote duniani ni yao.
Unaposema viongozi wa makampuni, Na hapa majuzi hapa Mombasa kumekuwa na mazishi au tuseme mwanabiashara ambaye alipoteza maisha yake na mwili wake ukaweza kuchomwa, labda sijui kama unamfahamu.
Namfahamu sana Mheshimiwa Patel Asu. Ya.
Alikuwa mwenye Bamburi, mwenye Mombasa Cement.
Ndio.
Pia kampuni hiyo labda inajihusisha katika mambo ya Freemason.
Hapana, si kweli. Si kweli. Kampuni ni kampuni inazalisha simiti. Kampuni haina shida yoyote, isipokuwa mwenye kampuni ndio tunazungumzia.
Okay.
Mwenye kampuni ndio tunazungumzia. Na mwenye kampuni hii Mheshimiwa Asu hakuwa yeye ni Freemason. Hapana, wala Asu hakuwa anaabudu shetani. Hapana, isipokuwa Asu yeye tutasema dini yake ni katika hizo dini za masanamu masanamu. So sisi Kiislamu tunaita hawa ni mushiriki, yani ni mushirikina. Wajua mshirikina ni mtu ambaye anaabudu Mungu zaidi ya mmoja. Yaani ukiamini Mungu ni zaidi ya mmoja, totally wewe unakuwa mshirikina. Na mshirikina hajakatazwa asiwasaidie Waislamu. Mimi ni mshukuru tu Mheshimiwa Asu, pamoja kwamba itikadi ya Waislamu tunasema kwamba ile kuabudu masanamu, kama alikuwa anaabudu masanamu Mheshimiwa Patel, kama na sio mimi sina ushahidi wa jambo hilo, kama alikuwa anaabudu masanamu basi atakuwa ni mshirikina, lakini sina ushahidi wala haijapata kuthibitika kwamba Asu alikuwa anaabudu masanamu. Hapana, sioni na sijawahi, mimi sijawahi kuchunguza, lakini ni masikitiko tu kwa sababu Asu tutamtaja na wema wake mzuri aliyokuwa nao wa kusaidia Waislamu, Wakristo mpaka na jamaa zake. Haijawahi tokea yani mtu kama huyo kuwa anasaidia kwa njia ile. Ni mtu mmoja wa maana na Mungu amemchukua na haikufaa yeye kuchomwa. Mimi nilikuwa namuombea Mungu hiyo miaka yote Asu asilimu sana, tulikuwa namuomba Mungu, ya Rabbi, huyu mja wako mjalie atamke shahada tu, huu wema wote ungekuwa kwenye kapu na leo angesaidika kule alikokwenda. Lakini maadamu kama alikufa, inawezekana pia hata akawa alisilimu kisiri, hatuwezi kujua, lakini hii ni mambo ya mtu ya kibinafsi, hatuwezi kuhukumu ya siri yani. Lakini sisi kimacho yetu kama binadamu tunamuombea Asu yale mema aliyoyafanya, Mungu mwenyewe atajua pale atakapomweka, kwa sababu nikisema Mungu amweke peponi, hakuna pepo ya asiye Muislamu. Kwa hivyo huu ndio ukweli. Hata unaona wakati wa Mheshimiwa Kenyatta akiwa hai na baadaye amefariki, aliitwa kadhi wa kipindi hicho, alikuwa anaitwa Abdalla Saleh Al-Farsi, kwenda kumwombea Mheshimiwa Kenyatta. Kenyatta amekufa si Muislamu. Basi mapasta wakaomba Mungu mweke mahali pema peponi, huyu mweke hii he, kila mtu akasema ya kwake. Abdalla Saleh Al-Farsi yeye ni Muislamu na anajua mushrik hana amani mbele ya Mungu. Kama hukumwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli mmoja, ukawa unasema Mungu ni mmoja lakini ana watoto, ana mtoto lakini ana wasaidizi, wewe ni mushrik. Abdalla Saleh Al-Farsi aliposimama alisema, Mwenyezi Mungu tupe amani katika nchi yetu, Mwenyezi Mungu jalia amani iwe Kenya, viongozi hawa wapendane. Na huyu Kenyatta amefariki, sisi tumempenda, lakini wewe umempenda zaidi. Utajua mwenyewe pale utakapomweka. Basi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, na ikaisha hivyo, kwa sababu huwezi muombea amani mtu ambaye
Kwa sababu unaposema sala la amani, jambo hili limeonekana sana kwa Wakristo, ndugu zangu Wakristo, ambapo tunapompumzisha mtu tunamwombea Mwenyezi Mungu mlaze ama ilaze roho yake mahali pema peponi. Huwa hatujui kana kwamba tunakosea kulingana na wewe.
Tena ni makosa, kwa sababu mtu kama anaamini Mungu ni watatu, sasa hakuna uzima wa milele wa Mungu watatu. Uzima wa milele ni wa Mungu mmoja, hakuna uzima wa milele wa Mungu watatu. Sasa sielewi huyu Mungu mmoja alafu achanganywe na miungu wengine wawili, alafu mtu anakuambia wanasaidiana kazi. Sasa kwani Mungu ni gavana jamani? Ama Mungu yeye anahitaji usaidizi? Hata ukisoma Isaya 40:28 inasema Mungu hachoki. Sasa anataka msaidizi wa nini? Naye Mungu hachoki. Je, hiyo andiko linasema, je, wewe hukujua, hukusikia, Huyo Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Ye mwenyewe hachoki, wewe unampaje msaidizi? Haiwezekani. Kwa hivyo ukiwa na imani ya Mungu zaidi ya mmoja, huna salama mbele ya Mungu. Hata tukakuombea ni sawa, tukuombee tu, lakini unapoteza muda. Hakuna uzima wa milele wa Mungu wawili watatu. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, hana baba, hana mama, hana ndugu, hana shangazi, hana msaidizi. Mwenyezi Mungu hana ukoo, hana family. Maana Mungu akiwa na mtoto, kesho atapata mjukuu. Si itabidi arithi uungu, maana si mtoto wa Mungu huyu, itabidi arithi ofisi ya uungu sasa. Na kama Mungu ana mjukuu, sasa itabidi sasa hata huyu mjukuu anaweza akafanya madhambi anavyoweza, na siku ya mwisho atake kwenda uzima wa milele. Malaika wakimshika wamtie motoni, yeye atawaambia sikilizeni bwana, mnanitia motoni kama nani? Nyinyi wenyewe na hii uzima wa milele na ule moto wote ni mali ya babu yangu. Nyinyi mnanizuiaje nisiingie uzima wa milele? Hata kama nimefanya machafu, niacheni. Hii yote ni mali ya babu yangu hapa. Jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo huu ndio ukweli wa hali namna. Kwa hivyo hata business leaders, wafanya biashara pia ni wanachama. Scientist, wana science, movie actors, wacheza sinema, hata hao pia. Kila sinema inayoaktiwa huwa imekusudiwa kubadili mawazo ya wanadamu wawe haraka na rahisi kutawaliwa na mtandao huu wa shetani. Bollywood, Nollywood za Tanzania, za Kenya, zote ziko chini ya mtandao huu. Musician, wanamuziki, kila mwanamuziki ni sehemu ya mtandao huu unaotawala dunia wa shetani. Writers, waandishi wa vitabu mbalimbali. Anasema huyu Andy Chande kwamba English Freemasonry came to East Africa in 1904, kwamba Wamasonia tawi la Uingereza liliingia hapa Afrika Mashariki mwaka wa 1904. Hata babako hajazaliwa, babangu hajazaliwa, mwaka 1904 wameshaingia Afrika Mashariki. With the first meeting facility based in Zanzibar. Ukumbi wa kwanza wa mikutano ulifanyika Zanzibar. Zanzibar hiyo ambayo tunajua Waislamu ni wengi na Uislamu pale umekuwa mwingi miaka mingi, waliingia pale mwaka wa 1904 na ndo ukumbi wa kwanza wa mikutano ulianzia Zanzibar. Anasema 10 Australian Prime Ministers, kwamba mawaziri wakuu 10 wa Australia ni wanachama wa hii English Freemasons. 35 US Supreme Court Justice Members. Anasema majaji wa mahakama kuu 35 wa Marekani ni wanachama wa hii English Freemason. General Colin Powell and MacArthur, hata Jenerali Colin Powell, kama nyi watazamaji mnamkumbuka Colin Powell, alikuwa Joint Chief of American Forces. Colin Powell wakati wa vita vya Ghuba vikipiganwa mwaka wa 1991, rais wa Marekani ni Bush mkubwa, babake George W. Bush alikuwa anaitwa George Herbert Bush. Komanda wake wa majeshi ya muungano wa Marekani Colin Powell, yule negro mweusi jenerali, anasema ni Freemason. MacArthur, General MacArthur alikuwa jenerali mkuu wakati wa vita ya pili ya dunia. Kwa amri ya rais wa Marekani kipindi kile Harry Truman, akapewa order General MacArthur kudondosha bomu la atomic kule Hiroshima na Nagasaki. Freemason na yeye. Anasema other Freemasons include, miongoni mwa wanachama wengine ni pamoja na world leaders, viongozi wakuu wa kisiasa duniani, like kama vile Cecil Rhodes, Cecil Rhodes. Cecil Rhodes ni huyo mzungu ambaye alitawala Zambia na Zimbabwe, ikawa inaitwa Rhodesia kwa ujumla. Baadaye ikagawanywa kukapatikana Southern Rhodesia na Northern Rhodesia. Huyo mzungu anaitwa Cecil Rhodes, Freemason na yeye. Olof Palme alikuwa waziri mkuu wa Sweden, aliuawa kwa kupigwa kisu mtaani, Freemason na yeye. Ted Kennedy, huyu ni kaka yake Rais John F. Kennedy wa Marekani, naye alikuwa ni Freemason. Francois Mitterrand alikuwa rais wa Ufaransa, naye ni Freemason vile vile. Napoleon Bonaparte, Winston Churchill alikuwa waziri mkuu wa Uingereza, naye ni Freemason. Willy Brandt, Robert McNamara, Edgar Hoover alikuwa ofisa wa kwanza wa Benki Kuu ya Dunia. Edgar Hoover, na huyu inasemekana ndo muasisi wa shirika la upelelezi la Marekani la kijasusi ambao kwa leo lina terrorize dunia, linaitwa FBI. Mwanzilishi ni huyu Edgar Hoover, ni Myahudi, ni Freemason. Tony Blair alikuwa waziri mkuu wa Uingereza. Wanatajwa hapa, usiseme Mazinge, we ingia tu www.andychande.com, we utaweza kujionea. Miongoni mwa wanachama wengine ni pamoja na Swami Vivekananda. Huyu ni Buddha. Swami Vivekananda, former Archbishop of Canterbury Most Reverend Geoffrey E. Fisher, mpaka kasisi mkuu wa Uingereza wa Canterbury wa Anglican Geoffrey E. Fisher, naye pia inasemekana ni Freemason. And Jesse Jackson, na Jesse Jackson ni huyo mwanamahubiri mkubwa wa Marekani. Watu wanaijua pa haleluya haleluya, kumbe watu wako kwenye kazi yao. Business leaders, hata wafanye biashara wakuu such as Gerald Ford, kama vile Gerald Ford, huyu aliwahi kuwa rais wa Marekani na vile vile ndio mwenye kampuni kubwa ya magari ya Ford duniani, Gerald Ford. Alafu kuna Rothschild, huyu ndo anaitwa King of Diamond. Huwezi kuuza almasi duniani bila Rothschild kukubali. Soko kuu lake la madini liko Bangkok, Thailand. Huyu ndio bingwa, huyu ndio muuzaji, yani dhahabu, almasi zote soko kuu ni Bangkok, Thailand, na mwenyewe ni huu Rothschild. Richard Warner, Mozart, William Shakespeare, mnayependa kumquote sana, mwandishi mahiri huyu wa poi wa Uingereza. We nafikiri mtangazaji ulisoma mpaka form 4. Je, kumsikia mtu anaitwa William Shakespeare?
Shakespeare namjua vizuri sana.
Una habari kama ni Freemason na yeye huyu mtu?
Nazipata habari hizo kutoka kwako.
Basi naye pia alikuwa ni Freemason vile vile, na wengine wengi, manake muda ndio hautoshi, lakini kwa hakika kabisa mambo yako mengi, hata hatuwezi kumaliza leo kwa leo. Ningeomba tena mara nyingine tena tuzungumze kwa undani zaidi kuhusu mambo haya. Lakini mtazamaji, nikwambie kitu. Freemasons wanajifanya na wanadai kwamba wao ni Wasamaria wema. Watajitolea kuchimba visima, watajitolea kutibu wagonjwa, watakuja hapo wafanye hamasisho ya kampeni ya kutibu wagonjwa wa watu wa kisukari bure. Watajitolea kutibu wagonjwa wa malaria, wataleta neti za mbu ambao zimetibiwa na dawa. Yaani wanajifanya kwamba wao ni mabingwa mbalimbali wa ufadhili, lakini nyuma yao kuna mkono ambao lengo lake ni kuitawala dunia tena katika njia ile ya ushetani. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kuwa makini hata na wanaokusaidia mara kwa mara. Na jambo la kusikitisha na la hatari ni kwamba hivi sasa mbele yetu kuna vita ya tatu ya dunia, Third World War, ambapo imetabiriwa vita hii kuja kutokea. Na Mwenyezi Mungu ameizungumza vita hii kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba chanzo cha hii vita itakuwa ni baina ya Israel na Palestine. Ndio chanzo cha hiyo vita ya tatu ya dunia. Na ili ichanganye hii vita ni kwamba Wayahudi wataua. Sasa wameua watu 40,000, bado hawajaua. Bado hawajaua. Wataua mpaka dunia itawageukia. Wataua wa Palestina. Na lengo kuu, pamoja kwamba ni vita ya tatu ya ulimwengu sasa imeanza kupaliliwa, lengo kuu la Israel wanaitaka Gaza, ardhi ya Gaza bila ya wenyeji wa Gaza. Hata Qatar ishawaambia sana wenyeji wa Gaza wa Palestina, tokeni basi hapo, mnauawa kila siku, mnauliwa, tokeni huku, kuna ardhi kubwa tutawapa. Wa Palestina wakasema sisi hatuondoki hapa. Vita ikianza, boda ya Misri, wa Misri waliifunga. Watu wakawalaumu sana wa Misri ni wanafiki, kwa nini boda wamezifunga, watakimbilia wapi? Unajua kwa nini boda zilifungwa? Ni kwa sababu zile boda zingefunguliwa, Wapalestina wangekimbia wapi? Misri. Wakikimbia Misri, maanake Gaza, Myahudi angekuwa na nafasi nzuri ya kuichukua ardhi ya Gaza bila ya Wapalestina. Kikubwa pale kinachotafutwa, kuna mafuta alichimbwa pale wakati kiongozi wa Palestina alikuwa na chama chake kinaitwa PLO, Bwana Yasser Arafat. Kipindi kile mafuta yalichimbwa pale Yamepatikana sijui ni 1 billion sijui cubic meters, mafuta mengi kama yale yaliyoko Urusi. Sasa kule Urusi wana supply mafuta bara la Ulaya lote pamoja na Marekani, wanategemea Mrusi, na Mrusi yeye ni communist, hawa ni democracy. Hapa kuna vita baina hizi pembe mbili, baina ya Mrusi komunisti na huyu mdemokrasia. Tatizo lilioko hapa ni mbinu gani wanajaribu kutafuta ili kuona kwamba watawacha kuegemea kuchukua mafuta Urusi, ili Mrusi asipate pesa akadhamini vita anavyoendesha kule Ukraine. So njia pekee yake ya kumdhoofisha Mrusi ni kumzuilia Mrusi mafuta yake asinunuliwe. Lakini ikiwa wataweka vikwazo katika nchi zingine zote, wamtoe katika SWIFT, ule mfumo wa kusafirisha fedha nyingi kwa muda mfupi, wamwekee vikwazo vya mambo mengi sana, alafu waeke vikwazo mpaka kwenye mafuta. Hivi jambo la kuchekesha ni kwamba wamemwekea Mrusi vikwazo zaidi ya 1900, lakini si kwenye mafuta. Kwenye mafuta hawajamwekea vikwazo. Kwa sababu gani? Wao wanategemea hayo ya mafuta. So wakisema mafuta wamwekee vikwazo paka kwenye mafuta, kuna imaanisha hata wenyewe wataumia. Kwa hivyo mpaka sasa hivi na vita vyote vinavyoendelea, bado wananunua mafuta kwa Mrusi, wanategemea mafuta kwa Mrusi. Sasa ni wapi mahali kuna mafuta mengi yatakaofidia nchi zote zile ili waache kununua kwa Mrusi? Ni pale Gaza, pale tu ndo kuna hayo mafuta. Sasa lazima wawafukuze wa Falastini kwenye ardhi yao, wachukue yale mafuta pale. Wakishachukua yale mafuta, of course Israel itakuwa kidedea, itakuwa superpower. Sababu Marekani itakuwa inachukua mafuta pale, Ulaya yote watakuwa wanachukua mafuta pale, Urusi watakuwa hakuna mtu anayekwenda kule. Kwa maana hiyo sasa Mrusi atakuwa hana fedha za kujitegemea ili kujidhamini kwenye vita ama kupambana, atakuwa hana. So Israel atakuja kuebuka kuwa kidedea, atakuwa superpower, lakini naye ataenda muda mfupi, baadaye naye atakuja kupigwa, Uislamu utakwenda kutawala ulimwengu. Kwa hivyo mimi ninachokiona hivi sasa, hii Third World War ambao iko mbioni mbioni, saa hizi wako mbioni kumdhoofisha Mrusi. Mrusi atadhoofishwa, wacha tu nikwambie ule ukweli. Ndio ni second superpower, lakini huwezi kupigana na dunia nzima. Na Mrusi amesema ili Urusi ishindwe, tahakikisha na ulimwengu hakuna, kwa sababu yeye ndio ako na nuclear power nyingi kuliko Muamerika, kuliko mtu yoyote Mrusi. Sasa iko mambo yatatokea hapa mbele, lakini mwisho wa kwisha Israel ataibuka kidedea. Acha tu nikwambie ule ukweli, ukishaibuka kidedea, halafu sasa ndo kutakuja na system ita change, hata hizi pesa za makaratasi zitatoweka, itakuwa ni plastics money, halafu itakuwa ile mambo ya kudungwa various chip, microchip kwenye mwili, na hiyo microchip utadungwa kwenye mwili, katabaki pale. Polisi watakuwa na kusoma mawazo yako wewe kabla wewe mwenyewe hujajieleza. Askari atakuwa na redio ndogo kama hii simu. Ukiwa umedungwa hiyo microchip hapo, unatembea unaenda, labda amekushuku wewe ni gaidi, ni jambazi, hana haja ya kukuuliza jina. Anapiga on hii redio, anakuelekezea kwenye kichwa chako, aka ka microchip kanasema maneno yako yote kwa mtandao, sekunde moja habari zako zinaletwa hapa. Kwa hivyo wewe unaenda, polisi anajua huyo anaenda, yuko mita fulani, anaitwa fulani wa fulani, anaishi Likoni, anafanya kazi kampuni fulani huyu. Kwa mwezi mkononi mwake kunapita pesa hii, anakunywa maji glasi kadhaa kwa siku, na anaenda chooni kwa wiki mara ngapi. Siri zako zote zinakuwa hapa. Hapo sasa ndo mtaona new world order ya waziwazi, alafu na ushoga barabarani. Watu watakuwa wanafanya ushoga barabara na hakuna vile mtaweza zuia.
Barabarani.
Ndio unaona hata ulimwengu wa leo ushoga unatembea ulimwengu mzima, lakini kidedea, sherehe kuu mwisho kabisa, sherehe za ushoga duniani huwa zinafanyiwa Tel Aviv, Israel, mji mkuu. Pale ndo sherehe za mashoga dunia nzima, kilele huwa ni pale. Sasa mkisema kwamba Israeli ni taifa takatifu la Mungu, ndio hili linaloadhimisha ushoga, linaloua watoto wadogo, eh? Hawa ni Wayahudi lakini Ashkenazes, wanaitwa Ashkenazes Jews hawa, Khazarian Jews, wakina Benjamin Netanyahu. Hawa ni fake Khazarian Jews, ni Wayahudi lakini fake. Hawa asilia yao ni Georgia.
Wayahudi original wako pale pale Israel, lakini hawana vita na Waislamu, na hakukuwa na nchi inaitwa Israel. Hii ni 1946 ndo limeanzishwa lile taifa, na aliyewauza Waislamu ni King Hussein wa Jordan.
Israel.
Historia nitakuja kuitoa vizuri, vipi ilikuwa kule nyuma mpaka kukabuniwa taifa la Israel. Miaka ya 80 hata Wayahudi wengi walikuwa Kenya hapa. Ikasemekana waangaliliwe makao kule Kakamega. Wakati huo Moi alikuwa rais. Wakati huo mimi nilikuwa mdogo sana, lakini nilikuwa nawaona. Ikasemekana waangaliliwe makao sehemu ambayo kuko green all the time, ikasemekana ni Kakamega. Baadaye wakaitwa kule Gaza, wakaitwa huko, wakawashapewa hiyo nafasi kule, na waliomba wakae.
So saizi wangekuwa wako Kenya Kakamega.
Wangekuwa Kenya Kakamega,
Kakamega ingekuwa imeendelea sana.
Kenya ingekuwa imeendelea sana, lakini na ushetani ungekuwa mwingi sana. Ushetani nao ungekuwa mwingi, lakini ingekuwa imeendelea. Kwa hivyo hivi sasa kinachokuja ni Third World War, ambayo kwa kweli hatuombi itokee leo kwa leo, kwa sababu bado sisi nasi tunataka kuishi kiasi. Manake Mtume sallam amesema ikianza hii vita ikichanganya kabisa, kila patakapokuwa na watu 100, 70 watauliwa, 30 ndo watabaki. Sasa sio vita ndogo. Kwa hivyo mtazamaji wangu, niseme tu fuatilia katika mitandao yetu hii ili upate kujua mengi zaidi. Mimi niko naitwa Sheikh Suleiman Mazinge, niko Likoni, na mimi napinga Freemason, napinga washirikina, na ndio maana kazi yangu hasa mimi, baada nikishamaliza kuhubiri amani Kenya, nikiunganisha Waislamu na Wakristo, kazi yangu mimi ni kuhubiri amani. Nawaambia Waislamu na Wakristo, heshimuni nchi hii. Hii si nchi ya kuchezea. Tuko na amani leo, tusivunje hii nchi. Kama kuna watu wanafanya mambo yao, wafuatwe wao kama wao. Kama mnasema kuna polisi hawafanyi kazi vizuri, hiyo ni mambo tunarekebisha tu, ni mambo madogo madogo hayo, na mambo inanyooka, lakini tusivunje amani kwa sababu ya fulani afanye vizuri. Hapana, dumisha amani. Na mimi napinga wachawi. Wachawi ni part ya Freemasons, waganga wa kienyeji na hawa maustadhi wetu wa Makombe, sijui Rosewater, Marashi Jabali, Udi, sijui hawa wote ni waizi hawa. Lete kuku, mchele na nazi, kwani ni hotelini hapo? Mi naona huwa mkienda kwa waganga mnaitishwa kuku, mchele, nazi. Muulize huyo mganga wako, huu mchele huu jini atakula wa kupikwa ama atakula mbichi? Lazima umuulize, na hiyo nazi atakula hivyo hivyo ama itakunwa kwanza?
Jini wake.
Huyo jini anataka mbichi ama ya kukuna? Ni waizi hawa watu. Si jini anataka kuku wala mchele, ni yeye ndiye anataka ale ile. Na ni waizi kabisa hawa watu. Acha tu nikwambie, kwa sababu hawaitishi mboga ya mchicha. Mbona hawaitishi omena wa 50 ama mabiringanya ya finje? Ni kuku, mchele, nazi, mayai. Area hizo, manake hiyo hata unga wa sima pia hawakuitishi. Nani anataka ugali? Wanaitisha tu vitu vile tamtamu tu. Sasa hawa watu ni waizi. Sasa mimi ningependa kukuambia mtazamaji wangu, Sheikh Suleiman Mazinge ako na suluhisho la matatizo yako, matatizo yanayosababishwa na mashetani, kuumwa na kichwa kisichosikia dawa, ganzi kwenye mikono na miguu, kuota ndoto mbaya mbaya unapolala, uchovu mkali asubuhi unapoamka, na kusikia wadudu wanaovuma hapa kwenye masikio, ama kusikia wadudu wanalia ngirrrr, ama unasikia hata sauti za magari kwenye masikio. Unakuwa hauna hamu ya tendo la ndoa kwa mumeo ama mkeo, yani mpaka ulazimishwe kama gari ya mkokoteni yenye tairi moja, yani huna hamu ya tendo la ndoa. Bwanako akiwa mbali unampigia simu zote za mapenzi, honey I love you, na kuambia Kenya hii wewe ndo na kifua kizuri tu mume wangu. Mi nikikuona mi nazimia. Mashavu yako ni ya tamata mume wangu, tumbo lako ni la laptop, ulivyokuwa mzuri hata pua yako ni ya USB. Akiingia tu pale yule mwanaume, mwanamke amebadilika, anaanza kumkejeli na vitu vya ajabu ajabu. Hii ni shida ambayo iko tumboni kwa huyo mwanamke. Na acheni kudanganywa kwamba ati kivulivuli chako kimechukuliwa kimewekwa pangani. Kwani wewe nikuulize, wakati unatembea barabarani jua likikupiga wewe hauoni kivulivuli chako hapa? Hiki ni kipi na kile kilichowekwa huko pangani unakodanganywa ni kipi? Na kama unaambiwa kiko pangani, mwambie kaniletee. Mbona mpaka akuitishe mbuzi mbili, sijui mchele? Huu ni mwizi. Wajua kuibiwa siku hizi kuko design design.
Wizi siku hizi uko design. Wizi unaokataliwa ni wizi wa mabavu, lakini wizi wa kwa nitakutriki kiakili mpaka utoe mwenyewe kwa hiari yako unipe, hiyo sioni kama ni wizi ambao una hatia Kenya na duniani ya leo.
Okay.
Kwa hivyo hawa wote ni waizi. Kupiga ramli, sijui kuangalia nyota, sijui wewe una nyota hii, hawa wote ni waizi. Na wacha nikwambie ndugu yangu Muislamu ama hata Mkristo, kama una ploti yako unataka kuuza haiendi, una gari yako unataka kuuza haiendi, unachukiwa na watu bila sababu, madeni unaodai hulipwi na ulikopesha kwa roho safi, biashara unaoifanya haiendi. Kumbuka kwamba shida si biashara, shida si nyumba, shida si gari, shida unayo wewe mwenyewe tumboni mwako. Shida uko tumboni mwako hapo hapo. Sasa mimi na deal, kazi yangu ni kutimua, ni kufukuza. Ndio maana niko na clinic sasa hivi, niko hapa Likoni, misikiti miwili hapa Consolata. Ukitoka huko, ukivuka, ukitoka town unakuja mpaka feri, unavuka, unachukua bodaboda only 100 bob ama 50 bob, unakuja mpaka Kona Mpya. Kona Mpya left yako kuna barabara ya Kabro, unakuja mpaka misikiti miwili. Ukifika sehemu inaitwa misikiti miwili, tunaita misikiti miwili Consolata. Ukifika hapa unauliza tu hospitali ya Bwana Mazinge iko wapi, utaoneshwa. Unakuja, mimi nakuhudumia. Wenye stroke hapa kwangu wamepona. Hata sasa hivi nina wagonjwa wengine ambao wametoka kwa Kasisi Ezekieli. Ngoja tu niseme mimi simchukii.
Kwa Pastor Ezekiel Odero wa New Life Church.
Kwa Ezekiel Odero ameshindwa kuwatibu.
Wako
Wako hapa klinikini kwangu, wanakuja kila siku hapa na wahudumia, na sasa hivi wamepona na walitoka huko. Wengine waliambiwa wanyoe nywele, wengine wakaambia si wachome vitu vya nyumba. Mimi nikaja nikamwambia mnachoma vitu vya nyumba, yeye ndiye aliwanunulia. Alafu wewe msichana mzuri kama unanyoa nywele, urembo wako utakuwa wapi? Unakuwa kipara. Asema mchungaji alituambia tunyoe nywele.
Pastor Ezekiel.
Sasa hayo ndio matibabu. Drama nyingi tu zinafanywa daily na Mheshimiwa Ezekiel. Mimi simchukii Ezekieli, nampenda, ni rafiki yangu, lakini ninachojaribu kumwambia awache uongo tu basi,
Wewe unahisi anachokifanya pale New Life Church pale Mavueni ni uongo?
si ukweli ule. Na kama ingekuwa ni ukweli, si aende Makadara, kuna wagonjwa wengi pandi ya Aga Khan, si wagonjwa wako tele pale. Aende pale akasema in the name of Jesus, amka ribabasaika rababo shinde riba kanka rabababa, toke, watoke waende zao nyumbani. Si ni kazi rahisi?
Lakini si mgonjwa ndiye ambaye humtafuta daktari, so ni wao kutoka Makadara wakuja Mavueni.
Hapana. Kama we unataka kusaidia watu, ni unaenda mahali wako wale, kama vile Yesu alivyokuwa anafanya. Yesu alikuwa anaenda mahali wagonjwa wapo. Ndio nasikia Yesu alikuja kwa wenye dhambi ili awasaidie kwenye matatizo, awasaidie, awalinganie, waache mambo yasiyoeleweka, wafate mambo yanayoeleweka. Kwa hivyo kwenda kanisani kwanza ni makosa, kwa sababu Yesu mwenyewe hajaenda kanisani hata siku moja. Huyo Yesu mwenyewe hakuna siku aliwahi kwenda kanisani. Kwa mujibu wa Luka 4:16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Desturi maanake ni kawaida. Yesu alikuwa anaenda kwa sinagogi. Ukija nyuma ya Biblia kwenye maelezo magumu inasema sinagogi maanake ni msikiti wa Wayahudi. Ndo huo Baitul Maqdis. Wayahudi na Wapalestina wanauana, wanapigania huo msikiti uliojengwa na Nabii Suleimani. Huo msikiti huo ndo ambao ulijengwa na Nabii Suleimani, na hapo ndio kuna barabara ya kwenda mbinguni. Hakuna njia yoyote dunia hii ya kwenda mbinguni isipokuwa hiyo barabara iko hapo kwenye huo msikiti. Na ndio unaona kwenye huo msikiti, kwenye compound ya msikiti ndo amezikwa Nabii Ibrahimu, amezikwa Nabii Yahaya ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji. Alikuwa ni Muislamu yule. Unajua hawa manabii wamegeuzwa majina na devil worshiper wakati wanacorrupt Biblia, ili lengo dunia wasijue kwamba hawa manabii wote walikuwa Waislamu. Kwa mfano, katika Qur'ani kuna nabii anaitwa Dhulkifir. Huyu Dhulkifir kwenye Biblia wamemgeuza jina, wamemuita Ezekiel.
Ezekiel, tuendelee hapo.
Unaona eh? Dhulkifir kwenye Qur'ani, kwenye Biblia ni Ezekieli. Kuna nabii wa Mungu kwenye Qur'ani anaitwa Shuaib.
Nabii Shuaibu. Kwenye Biblia wamempindua jina, wanamuita Yethro. Yethro alikuwa mkwe, mkwe wake ndo alikuwa Nabii Musa. Ukisoma 3:1 Kutoka inasema, naye huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Midiani kwa leo ndio Jordan. Nabii Shuaibu, Nabii Shuaibu ndio Yethro kwenye Biblia. Kuna nabii wa Mungu alikuwa anaitwa kwenye Qur'ani anaitwa Yusha ibn Nun. Anaitwa Yusha ibn Nun kwenye Qur'ani. Kwenye Biblia wanamuita Yoshua mwana wa Nuni au Nabii Yoshua.
Hmm?
Kuna nabii wa Mungu kwenye Qur'ani anaitwa Idrisi. Nabii Idrisi. Kwenye Biblia wamemgeuza jina wanamuita Henoko. Ukisikia nabii anaitwa Henoko ndio Nabii Idrisi. Alafu kuna nabii mwingine wa Mwenyezi Mungu ambaye alikuwa wawili wana majina ya kufanana. Kuna Ilyas na Iliasa. Ilyas ndio Nabii Eliya, Iliasa ndo amemgeuza wanamuita Nabii Elisha. Kuna Elisha na Eliya. Hawa wote ni manabii wa Kiislamu hawa. Kisha kuna huyo Yahya ibnu Zakaria, mnamuita Yohana Mbatizaji. Kuna Isa ibnu Maryama, mnamuita Yesu mtoto wa Mariamu. Wengine wasema ni mtoto wa Mungu, wengine Mungu mwenyewe, hawaeleweki yani. Kwa hivyo hawa manabii wote hawa walikuwa ni Waislamu, ila walipinduliwa majina tu.
Hivi Suleiman, wewe unahisi kwamba ndugu wa Kristo ndio walipindua majina ya hawa kutoka kwa Kiislamu kuja kwa Wakristo?
Yes.
Sio we, mbona isikuwe ni
Si Wakristo waliopindua, ni devil worshippers wa Israel ndo waliopindua na Roman Empire.
Mi nahisi kana kwamba walikuwa Wakristo hasa wakapenduliwa kuwa Waislamu wale manabii.
Wakina nani hao? Hapana, manabii walikuwa Waislamu, majina yao ndo waligeuzwa yakabandikwa ya bandia.
Hivi nini inaonyesha kwamba walikuwa Waislamu?
Hao manabii. Sasa tabia zao ni hizi za ni Uislamu mtupu.
Kama gani?
Mfano kama Yesu kwenda msikitini. Haya, kuna Nabii Musa, ukisoma Matendo 15:21 pia inasema Yesu Musa alikuwa anaenda msikitini. 17:1 Qur'ani, Muhammad alikuwa anaenda msikitini. Tabia ya kwenda kanisani imetoka wapi? Yesu hajaenda kanisani, hajachungulia dirisha la kanisa, wala wakati wa Yesu hakukuwa na kanisa. Nyinyi mmetoa wapi jengo linaloitwa kanisa? Muhammad alihubiri Mungu ni mmoja. Yesu akahubiri Mungu ni mmoja. Musa akahubiri Mungu ni mmoja. Sisi tunahubiri Mungu ni watatu. Inakuwaje?
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Ni wangapi hawa? Ni watatu.
So watazamaji wetu wema, ningependa kukushukuru sana because the interview seems to be so long na Suleiman hapa is a good guy na I'll make sure that akona episodes every week. I'll be traveling to Likoni every week to make sure that Suleiman anawaletea episodes zake. Nawashukuru sana. Labda Suleiman, kwa huyu mtazamaji wa Shims Media, mtazamaji wa Big Boss Kenya, akitaka kukufikia, akitaka apate solution kutoka kwako, labda anaweza akakufikia vipi? Labda nambari za simu?
Ndio, asante sana mtangazaji. Ni kweli mtu anayetaka kunifikia mimi niko rahisi kupatikana. Namba zangu za simu ni 0710 843 989. Nitarudia mpaka mara tatu. 0710 843 989. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Usiku na mchana napatikana all over the country nikihubiri amani. Unaweza ukanipigia, labda pengine sishiki. Niko kwenye mikutano ya amani. Hata juzi nimekuwa kule Rabai nikiwa na chifu wa kule, chifu wetu mzuri, tukahubiri amani tukiwa wote kule Rabai, tukiwaambia Wakenya wadumishe amani. Na pia
So guys, I will also nitakuwa nawaletea hizo video clips From next week.
yes.
Nitakuwa nahakikisha kwamba nawaekea video zake anapopeana amani kote nchini na kila kitu ambacho atakuwa anakifanya nitakuwa nahakikisha kwamba na kuwekea kwenye video zetu ili uone kile kitu ambacho Daktari Mazinge mwenyewe anachokifanya.
Yeah.
Na kwa wale ambao mnajiunga pamoja na mimi labda kwa mara ya kwanza hamjamuona Mazinge, Mazinge ni mtu ambaye ametambulika sana nchini Kenya na nje ya nchi. Zile enzi ambapo YouTube channel hazikukuwepo, TikTok hazikuwepo, tulikuwa tunamuona Mazinge kwenye CD, tulikuwa tunatumia CD kwenye DVD ambapo tunaona video zake, na mimi nilikuwa nikiwa bado primary pale, I used to follow him, the legacy from the legacy of my father, ambapo we used to watch a lot, but I'm very privileged na mhost na nitakuwa na mhost every week kwenye show na kwenye kila episode. Na sijui Mazinge kama una jambo la mwisho la kuwaeleza kabla tujatamatisha interview.
Mimi langu ni kushukuru sana, ni kushukuru sana watazamaji wangu pia na nyinyi Mr. Shimsi na Big Boss kuwa pamoja na mimi ili kuhakikisha kwamba ujumbe wa Mungu unafika.